Nawaomba wanayanga wenzangu popote pale mlipo, tuendelee kujiandaa na mechi inayofuata dhidi ya Azam. Shughuli haijaishi, ila tunaomba jamani, kila mtu kaone sawa, unakuja na matokeo yako, matokeo yale unayoyataka wewe, anacheza vipi? Unaona, sasa tumecheza. Mimi ukiniuliza Yanga kashinda ngapi? Kashinda goli tatu. Tatu, 3 goals. Yes.
Unaongezeka.
Yaani utajua wewe. Ila sisi Yanga tumeshinda goli tatu, moja likaandikwa kwenye ubao, goli mbili zile zingine tumeziandika vichwani mwetu na kwa refari na kwa wengine. Kwa hiyo tunachukua zile mbili zilizoko hapa kichwani. Hata kwenye mahesabu kuna unaambiwa 9 19 jumlisha 12. Angaza 9 jumlisha 2 unapata 11. Unaondoka na moja kichwani. Sasa hivi sisi tumeondoka na mbili kichwani.
Kichwani. Mke wenu mnaenda kuchukua lini?
Nani?
Mke wenu kwa Mwijaku.
Mwijaku hana akili kwanza. Niseme hivi, siwezi kuhangaika na mtu ambaye yani yeye anawaza kukuza tu Instagram. Mawazo yake yote yamemtumbukia kwenye Instagram. Yani kwanza hana akili, hana weredi, hajijui, hajielewi, na wala tuna muda wa kuhangaika na mtu kama huyu. Yeye alijua kabisa Yanga inashinda. Yanga sio sehemu ya kutoa kiki za kijinga kijinga. Kama ni kuweka mke jini Kindoki alishaweka. Hebu kwanza nipitie kushoto. Yaani sina muda wa kuhangaika na Mwijaku mimi. Sina time ya kufikiria Mwijaku. Akili zake ni fupi kama vipimo vya kaptura. Yes! Yes! Wewe ukaenda kufanya kitu ambacho mwenzo alishafanya. Eti mke wako huyo kwanza amekidhi viwango vya TBS. Yeye anajua sisi wake zetu. Watu tuna pisi, watu tuna pisu. Eti mke wangu wako ndo nani? Yaani mke wako sisi hatuna shida naye, hatuna mpango naye. Wewe mke wako endelea kukaa naye, utahangaika mwenyewe. Ulisema upigwe mawe hatukukupiga. Ukasema ukatwe kichwa hatukukata. Sijui nini nini. Sasa hivi urudi uanze kutuomba msamaha, unashikwa kiki. Wewe tulia. Mwijaku, endelea na shughuli zako na Simba yako ni mbovu. Usikae kujitafuta kujiwekaweka kwa Yanga Afrika eti tukupe kiki sisi. Tuna mambo mengi.
Unazungumziaje safari ya kwenda fainali na Azam?
Kidogo Azam utamfikiria. Ila sio kwa mechi hii ambayo nilikuwa nacheza leo. Kwa nini Azam utamfikiria? Azam kidogo kwa sasa hivi nini tena wameanza kunitumia makombora. Sio mswaga wa kawaida. Azam kidogo ukiangalia performance yake, ukiangalia wachezaji wake jinsi alivyosajili na wale waliokuwa nao na kuongezea wachezaji katika nafasi muhimu ambazo alikuwa anahitaji kufikia yale mapengo. Na leo sijui kashinda ngapi sasa. Sasa mpaka mseme kashinda 5. Mpaka mseme 5.
Umeuliza hakimu, umeuliza kashinda ngapi?
Mseme 5 ngapi?
5-1, 5-2, 5-2.
Wewe kashinda 3. Na mimi huku nimeshinda 3.
Kama nyie.
Basi safi sana. Tunaendana. Huyo sasa huyo kule tunaendana. Kwa hiyo mimi nimwambie yeye kashinda goli 3 katika timu gani? Mimi nimeshinda goli 3 kwenye timu gani? Hapo naye achekeche. Sasa tunakwenda kwa ajili ya kupambana na Azam. Azam ana kikosi kizuri, ingawa hawezi kufikia cha Yanga. Ninaomba makamanda wangu, naomba wachezaji wetu waendelee kukaza, waangalie hii, tumalizie huu mkia. Maana ngao ya jamii ndio hivyo imeshapangiliwa. Ati ngao ya jamii sisi tulikuwa tunajua tuiwe, mtu anakula chali anaondoka, watu wanabeba kikombe, tunaendelea na shughuli zingine. Azam njoo, sisi tutacheza na wewe, tutamhudumia kama tulivyomhudumia kule kwenye kombe la CRDB. Ilimuuma lile kaka, ilimuuma ile, unajua naye atakuja amejaza kifua sasa kama kabungwa ngumi ya mgongo. Lakini mimi namwambia sisi tuna timu yetu imara na inayocheza kwa weledi kwa kuzingatia nafasi. Wale wanacheza mpira, Yanga inacheza mpira, wanacheza wanaojua wote. Hao wengine ni vifulana vilivyokuwa vinashindana na wanaume. Kazi ya wanaume usiwapelekee wafulana. Wao wafulana wameambulia hicho walichoambulia, waende kacheze na wavulana wenzao. Sisi sasa tunakwenda kucheza na Azam, tunamkaribisha kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium kwa ajili ya kumpa show. Wananchi, wana Yanga, tunawaomba tuendelee kuwaombea wachezaji wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hatujapata majeruhi. Yes, kinachotakiwa tumalizie mkia huu uliobaki.
Asante, tubarikiwe, tubarikiwe na wewe. Na hata kama ulikuja uwanjani, mtangazaji.
Tupe kidogo.
Kama tokeo ambako kamepatikana akakuwa sehemu ya mawazo yako. Utavumilia.
Tupe kidogo.
I love you Yanga. Mateso sasa basi,